Zaidi ya wafanyakazi 26 wa Naura Spring Hotel pamoja na The Impala Hotel ambazo ni hoteli zilizopo jijini Arusha wamegoma kuendelea na kazi kufuatia kutolipwa mishahara yao kwa muda wa miezi 4, ambapo baadhi yao pia wameachishwa kazi. Kwa upande mwingine pia malalamiko yao, wafanyakazi hao wanadai kwamba wamekuwa wakikatwa mishahara kwa ajili ya kupelekwa kwenye mifuko ya kijamii, lakini mwisho wa siku fedha hizo hazikutumwa katika mifuko hiyo ikiwemo NSSF.
Ndugu waandishi, mimi naitwa Grayson Matthew Mwanga. Nilikuwa nafanya kazi Naura Spring Hotel kama lounge supervisor. Tarehe mwezi uliopita nilipewa barua ya notice ya kuachishwa kazi. Na mimi na wenzangu, barua yenyewe ni hii hapa. Kinachotusumbua sisi ni kwamba mpaka sasa hivi notice imeisha jana tarehe 31, hatujalipwa hata shilingi 100. Kila mahali tunawafuata waajiri wetu wanasema wamefaili kesi mahakamani, hawezi kutulipa. Mara nendeni mnapotaka kwenda, kila mahali sisi tunapita. Sasa sisi tumekuja mbele yenu waandishi wa habari tukiwaomba msaidie kufikisha kilio chetu kokote huko, viongozi wa serikali, hata Mheshimiwa Rais asikie kilio chetu kwamba hatujalipwa haki zetu, hakuna mkataba wote. Anasema mpaka sasa hivi, kwanza tangu achishwe kazi hatujalipwa mshahara miezi 4. Sawa, mpaka sasa hivi hatujalipwa mshahara miezi 4, bado tumepewa barua hii ya kufukuzwa kazi ya kufukuzwa NSSF zetu tangu 2000 miezi 22 mpaka sasa hivi haijaingizwa. Tumeenda kwa meneja, meneja anafuatilia watu hawatupi, lakini barua yenyewe ina utata. Anasema atatulipa kuanzia tarehe 1 Novemba, yani leo mpaka 2020 ndio atatulipa haya madai yetu, kitu ambacho sisi tunaona si sahihi. Sasa tumekuja kwa mwajiri wetu, mheshimiwa na ndugu waandishi wa habari, kwamba mtufuatilie, mtufikishie kilio chetu kwa watu wanaohusika kwamba sisi hatutakiwi kulipwa. Tulipo malipo yetu halali tuondoke. Sisi hatuna shida na hii kampuni ya watu kabisa. Wakina mama wanadaiwa, tunadaiwa kodi za nyumba, tunadaiwa mafao ya uzazi, kila kitu hamna tunacholipa. Tunajibiwa vibaya, tunajibiwa nini? NSSF zetu ndo kabisa. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi kama mimi nawakilisha wenzangu wengi hapa, tunaomba. Lakini tena saa nyingine kampuni haitaki mazungumzo na sisi, haitaki ushirikiano na sisi, wanatuletea mapolisi. Sisi tunataka mazungumzo nao, wanatuletea mapolisi. Sisi hatuna shida na jeshi la polisi, hatuna shida na mheshimiwa OCD wala sijui nani RPC wala nani. Wale video vyetu tumeshaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Kila mahali tunapokwenda hatusikilizwi. Mkuu wa wilaya ametusaidia sana kutupambania sana sana sana, mkuu wa wilaya ametupambania, lakini hawa watoto hawatulipi haki zetu. Tunaomba jamani, waandishi wa habari, fikisheni kilio chetu. Biashara, wageni wapo kila siku, wageni wapo.
Sino Bernard ni mfanyakazi wa Naura Springs Hotel, kitengo cha swimming pool kama life saver. Kwa kweli swala la mishahara limekuwa ni tatizo kuanzia mwaka jana 2018. Kuna barua tulizoziandika idara ya kazi ambazo tuliziandika mara mbili na barua zetu zile walizijibu. Tuna hizo barua za majibu na tuna barua ambazo tuliwaandikia mpaka SSF ambazo walisema kwamba mpaka sasa hivi fedha ambazo zimewekwa NSSF ni za kuanzia mwaka 2018 mwezi wa pili mpaka leo hii hazijawekwa. Na leo hii tumetoka kuongea na mkurugenzi wa NSSF anasema hakuna fedha zozote mpaka sasa zilizowekwa. Tunashukuru alishirikiana na sisi vizuri sana kwenye swala hili. Swala la mishahara, mshahara wa mwezi wa pili, wa tatu na wa nne tulisaidiwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya Gabriel Dakaro. Alitusaidia sana, tunamshukuru Mungu ambariki popote alipo. Tulisaidiwa na mshahara wa mwezi wa tano na sita na huyo huyo mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Gabriel Dakaro kwa kuwaweka ndani hawa watu wenye mapembe, kwa sababu wanatutesa kiasi ambacho hakielezeki. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza kuna takriban miezi 4 hatujalipwa mishahara. Ushaona? Barua tulizopewa, mfano wa barua ni hii hapa. Barua tulizopewa zinatutaka kusubiri kulipwa kwa kipindi cha mwaka mzima kinyume na taratibu za sheria zinavyoelekeza. Barua hii tumepewa watu 22 hapa ndani. Mpaka sasa hakuna mishahara tuliopewa. Wanasema swala letu wamelipeleka mahakamani. Sasa tunashindwa kuelewa wao ndio walalamikaji au sisi ndio walalamikaji. Kwa kweli tunaomba waandishi wa habari, kilio chetu mkipeleke kwa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Tumekuwa tukiona kazi anazozifanya, amekuwa akisaidia Watanzania maskini wanyonge kama sisi. Kilio chetu hiki tunakiomba akisikilize na atusaidie. Tumefungiwa nyumba tunazokaa, madukani tumepunguzwa kazi kwa kile wanachokiita swala la financial crisis.
Sasa tunamuomba Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli asikilize kilio hichi.
Sikia kilio chetu. Rais jamani, sikia kilio chetu, tunateseka, tunateseka mno.
Watu tuliopewa barua mpaka sasa tumefika, sina idadi kamili, lakini tuko zaidi ya 22 ninavyojua mimi mpaka sasa. Kati yetu hapo unavyotuona kuna waliopunguzwa kazi ambao waliambiwa leo waje kupata malipo yao, na kuna ambao wanaendelea kufanya kazi hawajalipwa mishahara kwa zaidi ya miezi 4 mpaka sasa, wako hapa. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kiukweli, swala la NSSF, na tunaomba na TRA mgawaulize kama wamepata hizi pay as you earn ambazo zinatoka kwetu sisi kama walipa kodi. Sijui kama wamepata. Kwa hiyo tunaomba kilio chetu hichi mfikishie Mheshimiwa John Joseph.
Hela zetu zinasaidia jamani. Rais, sikia kilio chetu, tunateseka mno. Tunazalisha kila siku, lakini hela zetu hazipelekwi huko NSSF. Tutatibiwaje sisi jamani? Tusaidieni.
Na michango inakatwa.
Wanasema hawana pesa lakini wanaajiri maaskari. Kuna maaskari wa kampuni mbili hapa sasa hivi.
Sema maaskari, wafanyakazi wapya wanaajiriwa,
Wapo askari wa Max Security, kuna askari wa Gada World Security na askari wa kampuni. Inasikitisha sana kuona kwamba mwajiri anasema kwamba kampuni haina pesa wakati wageni wanaingia kila wakati. Sasa hizi kwa kweli inasikitisha. Kwanza kuna wengine wa Kenya wameajiriwa hapa. Kuna mmoja anajiita General Group of Hotel anaitwa Joyce Kaigi. Inasikitisha sana kampuni kutuambia kwamba haina pesa. Haina pesa kivipi wakati ina uwezo wa kuajiri watu?
lakini wanaajiri watu wa nje.
Na ni wa Kenya, sio wa Tanzania. Hii inasikitisha sana kwa kweli. Tunaomba Mheshimiwa Rais tusaidie kwa hili ili tuweze kupata haki zetu.
Katika hali ya kushangaza, viongozi wa hoteli zote hizi mbili walikuwa hawako tayari kuzungumza na waandishi wa habari, hali iliyowafanya wakimbie katika ofisi zao. Global TV haikukata tamaa, ikamtafuta afisa mahusiano wa hoteli hizo kwa kumpigia simu anayefahamika kwa jina la Amina Saidi. Hali ilikuwa hivi,
Hello Amina. Amina, unaongea na Korumba, mtangazaji wa Global TV. Kuna taarifa hapo ofisini kwenu za wafanyakazi kudai maslahi yao, sijui ikoje?
na yeye pia hakutoa ushirikiano. Global TV inaviomba vyombo vyote vya kiserikali na asasi za kiraia zenye uwezo wa kuwasaidia wafanyakazi hawa ili wapate haki zao waingilie kati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.